Yaani.
Jambo Wakenya wenzangu, mimi ni Daktari Magwaya wa YouTube. Napatikana pale YouTube katika channel inaitwa Brothers TV Kenya, na leo nataka niwaeleze wakati na jinsi ya kutumia kitamvua. Hakikisha ume subscribe katika hiyo channel yetu ili usipitwe na video zetu hasa zinazozungumza juu ya maswala ya COVID-19 au ukipenda coronavirus. Kwa hivyo leo nataka niwaeleze jinsi na wakati wa kutumia kitamvua au ukipenda mask. Hapo nyuma ilikuwa ikiitwa barakoa. Kulingana na ushauri wa Shirika la Afya Ulimwenguni, si lazima uvae mask hasa kama wewe si mgonjwa. Lakini ushauri ni kwamba unapotembelea mahali ambapo kuna watu wengi kama vile Kenya Ferry ama katika supermarket ama hospitali, basi itakuwa ni heri uvalie mask. Na ndugu zangu, ni kweli tu kwamba huu ugonjwa uko na sasa hali imekuwa mbaya, hivyo inatulazimu unapotoka kwa nyumba tu, ukitoka huko nje, ukipanda matatu, ukipanda pikipiki, itakuwa ni bora uvalie mask. Hata hivyo, tukumbuke kwamba mask sio njia pekee ya kuwa salama. Njia ambayo imethibitishwa kuwa bora ni kuosha mkono kwa kutumia maji safi na sabuni, ama kutumia kiua viini ama kwa lugha ya kimombo sanitizer. Bas, kabla hujavalia kitamvua au maski yako kama hii hapa, unahitajika ukaweze kunawa mikono yako kutumia maji safi au kutumia kiua viini kama ambayo niko nayo mimi hapa. Naweka kidogo pale ili nikaweze kuvaa kitamvua changu. Basi nasafisha mikono yangu vizuri, kucha, kila mahali, nahakikisha ninanawa mikono vizuri, kwa sababu kitamvua nafaa kiwe salama, kisiwe na viini vya coronavirus ama COVID-19. Na nawa mikono kutumia sanitizer yangu vizuri kama unavyoniona. Kabla hujavalia kitamvua chako unanawa mikono. Bas, wakati unashika kitamvua hakikisha unashika zile kamba zake huku kando. Halafu kitamvua kiko na rangi mbili unavyoona hapo mtazamaji. Kuna huku ambako kuko rangi ya blue na huku ambako ni rangi nyeupe. Kama wewe ni mgonjwa wa virusi vya corona, basi utahitajika uvae na huku kweupe, yani namna hii. Na kama wewe si mgonjwa lakini unataka tu ujikinge kutokana na maambukizi, basi utavalia kwa upande huu wa blue. Kwa hivyo wakati unavalia tunasema tuseme kwa sababu mimi si mgonjwa wa virusi vya corona, labda ningevalia na upande huu, lakini tuseme kama wewe ni mgonjwa ama wewe labda unafanya kazi katika hospitali, kwa sababu hao ndio watu ambao tunapendekeza sana, watu ambao ni madaktari na wauguzi pamoja na wale ambao ni wauguzi wa nyumbani, basi tunapendekeza wavae barakoa namna hii. Kuna chuma hapa ambacho ni chuma cha aluminium, unahitajika ukiweke katika pua lako namna hiyo, na uhakikishe unashika kamba peke yake namna hiyo, unaweka kwa masikio, halafu unahakikisha kitamvua chako kinagusa hadi huku chini. Hapa unahakikisha unasukuma hiyo chuma ili iweze kushika kabisa vizuri, na hapa iguse ipite katika kidevu vizuri namna hiyo. Hiyo ndiyo jinsi ya kuvaa kitamvua chako. Na wakati umevalia kitamvua, tunasema kwamba uepuke kukishikashika na mikono, hasa unapotoka kule nje, na kwa bahati mbaya ukikishika, kwa mfano mimi nimekishika namna hiyo, labda niko kwa gari, bahati mbaya nimekishika, basi nitahitajika niweze kujipaka tena kiua viini namna hiyo, ili niwe salama, kwa sababu kitamvua kinaweza kikawa chanzo cha maambukizi kama hakitatumika vizuri. Inahitajika pia mtazamaji ukaweze kubadilisha kitamvua wakati kitakapojaa majimaji. Kama wewe unachemua ama unakohoa, wakati kikijaa majimaji Kitamvua chako kitahitajika kuweza kubadilisha ili ukawe salama. Na hiki ni kitamvua ambacho kinaitwa surgical mask, na hiki ni kitamvua ambacho haufai kukivaa zaidi ya mara mbili. Wakati wa kutoa kitamvua unahitajika utoe na upande wa nyuma ili usiweze kugusa, labda unaweza ukapata maambukizi mahali pale. Kwa hivyo nitatoa kwa upande wa nyuma namna hiyo. Alafu ukitoa kitamvua chako namna hiyo, unahitajika ukitupe katika ndoo ya taka au dustbin ambayo imefunikwa. Namna hiyo unatupa ili ukaweze kuwa salama. Na ukimaliza kutupa kitamvua chako, labda pale nyumbani umerudi kutoka kazini, utahitajika unawe tena mikono kwa kutumia kiua viini au maji na sabuni, maji yanayotiririka. Kumbuka, matumizi ya mask au kitamvua pamoja na usafi wa mikono ni njia bora za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa majina yangu naitwa Daktari Magwaya. Niko pale YouTube, hospitali yangu iko pale YouTube inaitwa Brothers TV Kenya, na kuomba kwa hisani yako ukaweze kusubscribe ili usipitwe na video zetu ambazo zinaelimisha kuhusu masuala ya korona. Tukutane katika video yetu ijayo ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya uvumi. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awalinde, muwe na afya njema.